Ndugu yangu Muislamu, moyo ukiwa haukusalimika, una maradhi, una shida, basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna shida kubwa. Na yapo mambo mengi au maradhi mengi ambayo yanayofanya moyo uwe mbaya. Moja ya maradhi hayo ni hasad, husda. Na leo insha Allah tutaizungumzia ndani ya khutba yetu husda na kuona namna gani mtu anavyotakiwa aepukane nayo na ubaya wake namna ulivyo. Ndugu yangu Muislamu, tunapozungumza husda, hasad, tunazungumza nini? Zimetafsiriwa au zipo maana nyingi sana, lakini sitosheke na hii ya kusema kwamba an yara ar-rajulu li akhihi ni'matan fayatamanna an tazula an, yani mtu anapoiona kwa ndugu yake kuna neema fulani, ndugu yake ana neema amepewa na Allah, basi yeye anatamani neema ile ndugu yake imuondoke, ili wote wawe pengine wawe sawa, au pengine si tu kuwa sawa, anaona afadhali iondoke ili angalau hata mimi niwe kidogo niwe na uafadhali. Maana nyingine mtu anaweza akaisema chuki, lakini chuki hapa tunayoisema ni ile mtu anatamani alicho nacho mwenzake, basi yeye kifanye nini? Kimuondoke yule mwenzake. Ndugu yangu Muislamu, husda, hasad ni ugonjwa mbaya sana, kwa sababu mwenye nayo kwanza kuna vitu vingi ambavyo kwake vinapatikana. Moja ya vitu hivyo huwa anaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokifanya amekikosea. Mfano, pengine husda yake yeye kwa mwenzake ni kumuona mwenzake ana afya nzuri, kwa hiyo anataka mtu yule aondokewe na afya, pengine awe mgonjwa. Sasa hapa kama vile anamkosoa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, ulichokifanya sio sawa, kwa nini huyu awe mzima? Kwa hiyo mtu huyu anakuwa anaumia ndani ya moyo wake, na mara zote anatamani neema ile ya mwenzake imuondoke. Sio tu neema ya mali, neema yoyote ambayo alionayo mwenzake, pengine neema ya watoto, yawezekana kama hivyo neema ya afya, yawezekana ikawa neema ya elimu, yawezekana ikawa neema ya mali, chochote kile, yeye akawa anatamani mwenzake kimuondokee. Lakini hasad ni sifa miongoni mwa sifa mbaya na walizifanya watu wabaya, na yeyote ambaye atakayesifika nayo, na wa kwanza alikuwa ni Iblis alayhi laana, alimfanyia hasad Adamu alayhi salam pale ambapo alipokuwa amemuona mbele ya malaika anatukuzwa, akaamua kufanya hasad mpaka Adam tunajua alifanya nini? Alitolewa kule peponi. Hata kama ulikuwa ni mpango, lakini ilikuwa si katika namna ambayo ile ilikuwa, lakini Iblis alayhi laana alifanya hasad kwa Adamu alayhi salam. Lakini pia ukiangalia unakuta watoto wa Adamu alayhi salam wale wawili ambao walipewa kazi au kufanya ile sadaka yao au zaka yao iweze kukubaliwa, mmoja ilipokubaliwa mwenzake ilipokataliwa, basi yule iliyokataliwa ya kwake aliamua kufanya hasadi kwa mwenzake na akamwambia, wallahi nitakuua, ingawa mwenzake alimwambia sitonyanyua mkono wangu kuweza kufanya chochote. Ndugu yangu Muislamu, yote kwa yote, husda, hasad, mwisho wake huwa unakuwa ni mbaya. Lau bahastum amma yahduthu baina al-aqarib min al-khusumat, kama mtu ataamua kuchunguza yale maugomvi ugomvi yanayotokea kati ya wanandugu, unaweza ukaona sababu kubwa ni chuki na husda. Kama mtu ataweza kuzingatia na kuangalia kiukweli ukweli yale ambayo yanayotokea na kuwepo kati ya ndugu na majirani, miongoni mwa ugomvi, kukatana undugu, kufanyiana uadui, la wajadtum anna sababa huwa alhasad. Unaweza ukakuta kabisa sababu kubwa inayopelekea hivyo ni husda, ni chuki. Lakini mara nyingine hata ukiangalia katika vikundi fulani, Dola fulani, pengine watu wana muunganiko wao fulani, ukiangalia wanaweza baadaye wakaja wakatofautiana wakawa hovyo hovyo. Ukiangalia sababu huwa inakuwa ni husda. Ndugu yangu Muislamu, ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an badi aya nzima inashuka inawataka Waislamu wawe wanajilinda na husda. Mungu aliposema wa min sharri hasidin idha hasad, najilinda na shari za hasidi pale anapohusudu. Ndugu yangu Muislamu, hatuna namna. Ugonjwa huu pengine umeenea sana katika jamii, na yawezekana mara nyingine anayeweza kukufanyia hivyo ni ndugu yako wa karibu, ni jamaa yako wa karibu, ni rafiki yako wa karibu, lakini pengine yale mafanikio yako unayoyapata yawe ya afya ama kitu kingine chochote, yawezekana yeye akawa anakuchekea mdomoni, lakini ndani ya moyo wake anakuwa mtu yule ana chuki na husda, anatamani kile kitu wewe kikuondoke. Tena mara nyingine tamaa yake anatamani kikuondoke wala asikipate yeye, cha msingi tu kikuondoke, asije akafaidika mtu mwingine yoyote. Ndio maana kuna bwana mmoja akawa anatoa mfano, anausimulia namna mtu alivyokuwa na husda yeye na mwenzake. Anasema siku moja alifikiwa na mtu akawa anamwambia, bwana, omba chochote kile utakachokitaka nitakupa, utapewa chochote unachokitaka, lakini tu yule fulani ambaye ni rafiki yake anamjua, yule fulani atapewa mara mbili hicho unachotaka wewe. Chochote kile unachokitaka utapewa, lakini wewe yule mwenzako atapewa mara mbili. Angalia ile husda yake ilivyokuwa. Angalia husda yake ilivyokuwa. Alifikiria akasema, nikiomba milioni 10 mwenzangu atapewa 20. Nikitaka nyumba 6 mwenzangu atapewa 12, si mara mbili yake. Nikitaka nini mwenzangu atapewa. Kwa hiyo alichokitoa kwa sababu ya husda aliyokuwa nayo, akasema nitoe jicho moja. Manake anajua mwenzake atapewa mara mbili, manake atatolewa mwenzake macho yote mawili. Angalia husda namna ambavyo ilivyokuwa mbaya. Ameshindwa kuomba kile ambacho kitakachomsaidia kwenye maisha yake, bali ameomba kile ambacho yeye ataharibikiwa, lakini mwenzake ataharibikiwa zaidi. Angalia husda ilivyokuwa mbaya. Uangalie huu mfano namna ambavyo ulivyokuwa ulivyo. Ndugu yangu Muislamu, ni tofauti lakini ile ambayo mtu anatamani kile ambacho anacho mwenzake naye anatamani apate kama kile au zaidi yake. Hii siyo husda na hii haikataliwi, manake huu ni kama wivu. Unataka alicho nacho mwenzako na wewe upate, lakini mwenzako abaki nacho vile vile. Manake hapo utaongeza juhudi, utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na wewe pengine akujalie kama vile au zaidi ya vile. Ila unapotamani alicho nacho mwenzako kiondoke, aharibikiwe, ili wewe ufurahi, wallahi hiyo ni husda na mwisho wake huwa unakuwa ni mbaya sana. Ndugu yangu Muislamu, husda ina madhara mengi sana. Madhara yake ni mengi sana, matatizo yake ni mengi sana. Baadhi ya hayo, cha kwanza kabisa, annahu yamna'u alhasida min qabuli alhaqi idha ja'ahu an tariqi almahsud. Inamfanya huyu mwenye hasad, mwenye husda, huyu mwenye chuki, anayemchukia mwenzake, anayetamani mwenzake aharibikiwe, basi kwanza kabisa huwa anatamani, inamzuia hasadi yake, chuki yake, asikubali haki, asikubali ukweli, muda wa kuwa ukweli huo umetokea kwa yule ambaye yeye anamchukia. Ukweli akiueleza, akimuelekeza, basi anaweza aukatae. Na kuukataa kwake sababu ni nini? Hajui. La, sio sababu hajui, kwa sababu kwa nini aseme au aelekeze yule? Mifano hii iko wazi. Ukiangalia Qur'an, namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuelekeza kuhusiana na Mayahudi, kuhusiana na Manasara, namna ambavyo walikuwa wanamfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wanamfahamu makuzi yake, na walikuwa wanajua kabisa kwamba yupo mtume atatumwa. Wanajua kupitia vitabu vyao kwamba kuna mtume atakayekuja, na wote wakawa wana shauku kubwa ya kutaka kumsubiri huyo mtume.
Lakini alivyokuja mtume ambaye hakutoka kwa Mayahudi wala nani, bali akatokea kwa Waarabu, walifahamu kuwa yule ni mtume wa kweli na walifahamu anachokisema kuwa ni cha ukweli, lakini chuki zao kwa sababu hakutoka kwa wao, waliamua kumkataa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, alladhina atainahumul kitaba ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun. Wale ambao waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, wanamjua mtume kama wanavyowajua watoto wao, lakini tu kuna kundi fulani au wanaijua haki kama wanavyowajua watoto wao. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, lakini kuna kundi fulani la watu wao wanaificha, wanaizuia na kuificha ile haki hali ya kuwa wanajua. Ndugu yangu Muislamu, angalia namna ambavyo husda au hasadi ilivyokuwa na madhara. Unaweza ukaikataa haki hali ya kuwa unaijua, kule kuitekeleza na kuifuata wewe ikawa ni shida. Kwa nini shida? Kwa sababu aliyesema au aliyenayo wewe tayari ndani ya moyo wako una chuki naye. Ndugu yangu Muislamu, hasad huwa mara nyingine miongoni mwa madhara yake, yahmilu alhasida ala alwuqu'i fi alghibati wan-namima, inampelekea na kumsukuma yule mtu mwenye hasad, mwenye chuki ya kumchukia mwenzake, inampelekea mtu huyu kuwa mbea na mtu huyu pia vile vile kuwa ni anasengenya, anazusha mambo ya aina mbalimbali kumzushia mwenzake. Na haya yote ukiangalia, au tabia hizo zote ukiziangalia, sifa hizi za umbea, za uzushi, zote zimekataliwa na Uislamu, hauhitaji. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akanatuambia kwenye moja ya hadithi zake, la yadkhulul jannata namam, yule ambaye mwenye tabia ya umbea umbea kufitinisha, basi hatoingia peponi. Lakini kwa nini? Kwa sababu mtu tayari ile hasadi, chuki aliyokuwa nayo inampelekea afanye umbea. Kila anapokutana na mwenzake, unamuona yule bwana anajifanya analinga kwa sababu eti amenunua kanzu mpya, anajifanya analinga kwa sababu anajua kutafsiri aya mbili, anajifanya analinga kwa sababu sio anajua kitu gani, anajifanya analinga kwa sababu kapewa nini. Yani yeye ndio kazi yake kuingiza ingiza kwa mwenzake na mwingine, ili kila mmoja anapomuona yule aweze kumchukia, hali ya kuwa mwingine anaweza akamchukia bila kujua kwa nini anamchukia. Hana sababu, kwa sababu tu amejazwa maneno na yule ambaye anayemchukia. Ndugu yangu Muislamu, kwa ukweli kabisa, tabia hii si tabia iliyokuwa nzuri, na madhara yake yapo mengi sana. Miongoni mwa madhara yake pia inapelekea atafakuk, watu kuachana achana. Kama watu walikuwa kitu kimoja, wanasikilizana, wanafanya yao, wanapanga, inawapelekea watu hawa kuweza kuparaganyika. Kila mmoja anakuwa kivyake, kwa sababu huyu ameingiza hii kichuki yake, yule amesikia, matokeo yake huyu anamchukia, yule anamchukia. Waliokuwa wanayapanga vizuri hayaendi, wameingiziana chuki, wanafanyiana husda, kiasi kwamba maendeleo ya yule huyu hayatamani, na huyu naye akielewa, baada ya kurudi kwa Allah na kumwelekeza mwenzake, na yeye pia analipiza kisasi kuto kutamani maendeleo ya yule. Matokeo yake hawa watu wanaharibikiwa, wanakuwa hawana maendeleo ya aina yoyote. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya hadithi zake anatuambia, dabba ilaikum daul umami qablakum, tayari nyinyi umewafika, umeshaingia kwenu nyinyi ugonjwa ambao tayari uliwapata nyumati zilizokuwa kabla yenu nyinyi. Alhasad walbaghdha, husda na chuki. Hebu tujiangalie ndugu zangu Waislamu, tupoje sasa hivi katika maisha yetu? Tupoje kwenye maisha yetu? Unaonaje, unafurahiaje kile ambacho anacho mwenzako? Au kwa kuwa amepata ndio wewe unachukia? Nini kinachokusababisha wewe uchukie? Hata kama wewe ulikuwa umemsaidia katika namna moja au nyingine, kwa hiyo ulimsaidia ili aharibikiwe? Kama ulimsaidia ili afanikiwe, kwa nini umchukie baada ya hapo? Kwa nini utamani yeye aondokewe na neema ile? Ndugu zangu Waislamu, kumbuka, la mania lima a'tiya au lima a'ta wala mu'tiya lima mana. Hakuna yoyote mwenye uwezo wa kuzuia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameshampa mtu, na hakuna yoyote mwenye uwezo wa kumpa mtu kile ambacho Allah tayari ameshakizuia. Ndugu zangu, ugonjwa wa hasad, Wa husda umetawala sana, umeenea sana katika maisha au katika maisha ya watu wa hivi sasa. Ni wajibu wetu tujiepushe nao ili tusalimike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa shida na madhara ambayo yanayopatikana kwa sababu ya husda, annahu yudhhibu hasanatihi wa a'malihi salihah. Husda mtu akiwa nayo basi afahamu kwamba jambo hilo litampelekea yeye kuyaharibu na kuyayayusha matendo yake mazuri aliyokuwa ameyafanya, yale mema yake ambayo aliyokuwa ameyafanya na kujiwekea hakiba, ili siku atakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala yaweze kumsaidia, huwa yanayayuka na kuondoka. Nakumbuka alhasanat hiya ra'su malihi. Hasanat, mambo mema, ndiyo msingi wake, ndio rasilimali ambayo mtu anayekwenda nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi ukienda kule ukiwa huna kitu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, iyyakum walhasad fa innal hasad yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab. Tahadharini sana na husda. Hasadi tahadharini nayo sana, kwa sababu hasad yaakulul hasanat, inakula, inayayusha, inayaharibu mambo mema, kama taakulu naru alhatab, kama vile moto unavyokula na kuzimaliza kuni. Unaweza ukaangalia, unaweza ukatafuta kuni, ukatumia nguvu kubwa, pengine wiki nzima unazitafuta, wiki nzima unakwenda unarudi, unajaza mizigo, lakini siku ukiamua kuziwasha moto ule uziwashe ziwake, pengine hata masaa mawili hazimalizi, lakini wewe wiki nzima unazifanya kazi ya kuzikusanya. Kwa hiyo hebu angalia, usije ukafanya kazi kubwa sana ya kuyafanya matendo mema, halafu ndani ya moyo wako ukawa na tabia na sifa ya husda, ya hasadi, basi wallahi hiyo hasad itakuja kuyaharibu hayo matendo yako mazuri uliyoyafanya, kama vile moto namna ambavyo unavyokula kuni. Ndugu yangu Muislamu, ni wajibu wa kila Muislamu kuweza kuutibu ugonjwa huu. Ni wajibu wa kila Muislamu au kila mwanadamu kuweza kuutibu ugonjwa huu. Na miongoni mwa tiba zake ni kwanza ni kuifanya wewe imani yako iwe na nguvu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipandishe imani yako, kwa sababu hayo yanakwenda, pengine imani yako inakuwa imeshuka. Kile ambacho alichokipanga Allah, wewe unaona Mungu amekosea, kwa nini yule sio mimi? Na kwa nini awe nacho? Na pengine wewe unacho na yeye anacho, lakini unaona kwa nini na yeye awe nacho? Kama ni afya, pengine wewe unao, unaona kwa nini na yeye awe na afya? Mimi nina watoto, kwa nini na yeye awe na watoto? Kwa nini wasife wote akabaki tu yupo yupo bila watoto? Kwa hiyo mtu lazima kwanza aipandishe imani yake, na imani huwa inapanda kwa pale mtu atakapokuwa kila muda anajikurubisha na kujilazimisha kuyafanya yale anayoyapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaridhia. Kwa hiyo mtu aipandishe imani yake na akubali yale ile kadari aliyoipitisha Allah, vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa amempangia yeye, na aridhike na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa amemgawia yeye. Akithirishe kufanya mambo ya taa mbalimbali na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amuegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuomba dua na kujinyenyekeza kwake, ili aweze Allah Subhanahu wa Ta'ala kuondoa au kumuondolea ugonjwa huu. Lakini pia vile vile miongoni mwa dawa zake afikirie ule ubaya wa mtu au mwisho mbaya wa mtu ambaye anayekuwa na tabia hii au ugonjwa huu wa husda. Awe afikirie ubaya wake mwisho unakuwaje. Tumeyataja mengi ambayo tumesema ni madhara, kwa maana ni ule ubaya wa mwisho mtu ambaye anapokuwa ana husda na akaondoka duniani bila ya kuwa amejirekebisha. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na shari za nafsi zetu. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.